Oh, wacha tuende kuianza story ya bidada ambaye ni bidada ambaye alikuwa influencer huko mtandaoni. Basi alikuwa mtu ambaye alikuwa anawashauri watu ambao walikuwa kwenye mahusiano, ambao watu ambao walikuwa wameshaoana ili waweze kudumu kwenye mahusiano yao na mahusiano yao yaweze kukua strong. Lakini bidada wetu alikuwa na shida kwa sababu alikuwa hajaoleka ama hakukuwa na mpenzi ambaye alikuwa anampost mtandaoni. Basi watu wakaanza kuwa na mdharau sana na kumuongea vibaya. Basi ikabidi aende kumchukua jamaa huko kijijini ili aweze kupretend kama mwanaume wake. Basi akaenda kumchukua jamaa, lakini huyu jamaa ni mtu ambaye alikuwa mshamba sana. Basi na jamaa alikuwa na vituko sana. Basi akaanza kumletea bidada wetu vituko hapa nyumbani kwake hadi bidada wetu akaanza kushangaa. Basi wacha tuende kupata mzigo yote mzima. Kama ndo mara kwa kwanza kupatana na hii channel yetu, so kushare, kusubscribe na comment, tutakometisha sana sana. Tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Congo, Uganda, Mombasa, kila mahali. Basi muendelee kutufuatilia na usisahau kuacha comment yako ili tuweze kujua watu ambao wanaendelea kutusupport. Basi wacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Basi ilikuwa siku ambayo dada wetu ambaye anaenda kwa jina la Muna walikuwa wametoka na couple nyingine ili waende kuenjoy na waweze kuendelea kuadvertise watu ama kuendelea kupea watu ushauri ili waweze kusurvive kwenye mahusiano zao ama kwenye ndoa zao. Basi hapo hapo jamaa wetu akaitisha ugali kubwa ambao hata dada wetu aliona ni kama anadharaulishwa na huyu jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Ebuka, kwa sababu jamaa wetu alikuwa ametoka na mtu ambaye ni influencer, lakini yeye anaitisha ugali na hiyo wali alikuwa anafaa kuitisha kitu kama chips sijui nini. Basi wacha tuende kujua historia yetu before tufike huku kulikuwa kumeendaje. Basi bidada wetu Muna ni mtu ambaye ni influencer mtandaoni. Basi alikuwa hapa anajaribu kuongea na watu na kuwapea maoni kwamba ukitaka udumu kwenye mahusiano yako unafaa kuwa mtu ambaye ni mnyenyekevu, mtu ambaye unatulia kwenye mahusiano, mtu ambaye hauna vipengele. Lakini bidada wetu yeye ni mtu ambaye alikuwa na mahusiano ama alikuwa na mtu. Basi wakati alichukua simu yake kwenda kupitia comment, basi akaona kwamba watu walikuwa wanamuongea vibaya kwa sababu yeye ndio mtu ambaye anayewaambia waweze kuwa kwenye mahusiano, lakini yeye hana mahusiano yote. Basi watu wakaanza kumwambia kwamba haina haja ya kuendelea kufuatilia vitu zake kwa sababu yeye mwenyewe hana mahusiano. Basi bidada wetu hiyo kitu ilikuwa inamuumiza sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ameanza kufuatiliwa na watu wengi. Basi hichi kitu wakati kilikuwa naendelea kilikuwa inamuumiza sana kwa sababu hizo comment zingefanya watu waanze kupungua kwenye akaunti zake. Basi bidada wetu akaambia mfanyakazi wake kwamba itabidi achukue likizo aende kumsalimia mamake na ili aweze kutuliza akili. Basi kama vile ambavyo alikuwa amesema, na siku ya kesho akaenda nyumbani kwao. Wakati walipatana na mamake, mamake alifurahi sana kumuona msichana wake kwa sababu ameshakuwa sasa ni miaka mingi sana mtoto wake alikuwa hajawahi fika nyumbani. Basi wakaingia nyumbani na mamake akaenda kumwandalia chakula ili aweze kukula kwa sababu alikuwa amesafiri. Basi na baadaye bidada yetu akaanza kupata chakula, lakini mamake pia akaanza kumsema kwamba so inakuaje umekaa hizi miaka zote huko mjini na bado unarudi na huna hata mpenzi ama mtu ambaye amekusindikiza ama mjukuu. Basi bidada yetu hiyo kauli kamfanya pia ajisi vibaya tena kwa sababu alikuja huku akiamini kwamba huku atakuja kutuliza akili, lakini bado ni hizo hizo maswali. Basi akaambia mamake kwamba anaenda kuvuta upepo. Basi wakati alikuwa anapita zake huko akapatana na huyu jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Ebuka, alikuwa anadaiwa kama milioni 350. Basi huyu jamaa ambaye alikuwa anamdai akaanza kumwambia kwamba wewe nakudai pesa mingi na hujawahi taka kunirudishia pesa yangu, basi nataka kuchukua hii tukutuku yako. Lakini hapo hapo dada wetu alikuwa anakuja, walikuwa wanafahamiana na jamaa wetu. Basi akamuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Basi huyu jamaa akamwambia kwamba huyu mtu unamdai kiasi fulani cha pesa kama milioni 350, lakini hajawahi tamani kunirudishia pesa yangu. Basi nataka nichukue hii usafiri wake ili iweze kukava hiyo pesa yangu. Lakini dada wetu akamwambia usijali, nataka basi unipee account namba yako ili niweze kukufanyia muamala wa hiyo pesa yako ambayo unaitaka. Basi jamaa wetu akatumia pesa zake, na baadaye jamaa wetu baada ya kusaidiwa akarudi nyumbani kwao, akaanza kuongea na mko yake na kumwambia kwamba kuna bidada ambaye nimepatana naye na amenisaidia.
kutoka kwenye msala fulani ambayo nilikuwa nayo. Basi siku ya kesho bidada wetu akafunga safari hadi hapa kwa jamaa wetu, akakuja kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho anakifanya. Basi akamwambia nimekuwa nakaa na anko yangu kwa sababu alikuwa amepumzika. Basi bidada wetu akamuuliza kwamba ni kiasi gani ambacho unachoingiza kwenye mwezi. Basi jamaa wetu akaanza kumwambia kwamba yeye kwenye mwezi anaweza ingiza kama 200,000 ama moja. Basi bidada wetu akamwambia kwamba hiyo ni pesa kidogo sana, basi mimi nataka nikusaidie, nataka nikupee kibarua fulani, nataka twende mjini uende kupretend kama mume wangu. So na kupretend kama mume wangu, basi nitakupea kiasi fulani ya pesa. Lakini jamaa wetu akamwambia kwamba so utanipea kama pesa ngapi? Bidada wetu akamwambia mimi nataka twende uwe ujifanye kama mume wangu, mwaka mmoja nitakupea 5 million. Basi jamaa wetu wakati alisikia hicho kiasi cha pesa hadi akashangaa, kwa sababu alikuwa amini kwamba bidada wetu anaweza mpea hiyo 5 million. Basi akamuuliza kwamba uko sure kwamba utanipea hiyo milioni 5? Basi bidada wetu akamwambia usijali, mimi nitakupea milioni 5, usikuwe na wasiwasi, nataka tu kuja ujifanye kama mume wangu kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya hapo basi tutakuwa tumemalizana. Basi na kama vile ambavyo alikuwa amepanga, jamaa wetu akakubali. Basi na akachukuliwa akapelekwa mjini. Basi na ukiamini kwamba kuku mgeni huwa hakosi kamba, basi jamaa wetu alikuwa amebeba hizo chakula zake za kijijini kwa sababu alikuwa ameamini kwamba mjini hakuwezi kuwa hizo chakula. Basi wakati walifika kashangaa, kwa sababu ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kukuja mjini. Na wakati aliona bidada wetu ni mtu ambaye hana mume ama mpenzi lakini anaishi nyumba, basi akashangaa, akaanza kushikashika vitu, ukizingatia hii ndio mara yake ya kwanza. Basi alikuwa anashangaa kwa sababu hajawahi ona hizo mjengo huko kijijini. Basi bidada wetu akakuja kumuonesha na baadaye wakaenda kufunga harusi ili bidada wetu aweze kuchukua picha, aweze kupost kwamba ukizingatia yeye ni mtu ambaye ni mtu wa mtandaoni. Basi alienda akachukua picha, walikuwa wameita watu wa media ili wakuje kuwa record na kuchukua picha ili aweze kupost na watu waweze kuamini kwamba bidada wetu ako na mume. Basi baadaye jamaa wetu akakuja kupumzika kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa aamini kwamba yeye ndio mtu ambaye anayeishi kwenye haya maisha. Basi bidada wetu akaanza kumwambia na kumpea masharti vile ambavyo watakuwa wanaishi hapa ndani. Basi baadaye bidada wetu akaenda akaingia live kama kawaida yake na kuanza kuambia watu, kuwa motivate kwamba yeye sasa ako na mahusiano na ako na mtu ambaye ni mume wake. Huku upande wa pili jamaa wetu alikuwa hajaacha tabia zake za kijijini, alikuwa anaendelea kupika pika zake mboga, na huku sitting room mke wake ama mtu ambaye ana pretend na yeye alikuwa bado anachezea simu, kwa sababu bidada yetu yeye ni mtu ambaye ni slay queen, so ajui kupika. Wakati jamaa wetu alimaliza kupika akaanza kumwambia kwamba wakuje wakule, lakini bidada yetu akamwambia kwamba yeye hawezi kula hizo chakula za kijijini kwa sababu yeye ameshazoea kukula chakula za mjini. Basi jamaa wetu akamwambia haya, mimi sina shida na wewe, basi wacha mimi niendelee zangu kupika msosi kwa sababu kama umekataa kukula mimi siwezi wacha kukula kwa sababu yako. Basi jamaa wetu akaendelea zake kukula. Bidada wetu alikuwa bado anachezea simu, lakini baadaye alikuwa pia njaa, basi ikabidi akuje huku jikoni na kuanza kuangalia chakula ambacho jamaa wetu alikuwa amepika. Ukizingatia yeye hajui kupika, na chakula ambacho jamaa wetu alikuwa amepika ilikuwa chakula tamu sana, basi akakula haraka haraka ili jamaa wetu asiweze kumpata. Lakini jamaa wetu ni mtu ambaye alikuwa anajiambia kwamba yeye adepend na pesa za bidada wetu, basi akakuwa anaenda pia kazi za saidia fundi ili aweze kujisikizi pia na kusaidia mahitaji zake ndogo ndogo. Basi akakuja akatishiwa na bunduki. Basi akakuja kumwambia bidada wetu kwamba huko mahali ambapo nilikuwa nimeenda kufanya kazi ya saidia fundi, basi nimetishiwa na risasi, basi imebidi nitoke mbio. Lakini bidada wetu akamwambia kwamba hakuna mtu ambaye wanaweza kuwa wanafanya kazi ya mjengo ambao wanamiliki risasi, lakini hakuamini. Basi siku ya kesho bidada yetu akamwambia itabidi uende gym kwa sababu bidada yetu kila kitu ambacho anachofanya lazima apost, kwa sababu haya ndio maisha yake na ndio kitu ambacho kinachomweka mjini. Lakini jamaa wetu akakataa kushirikiana na yeye. Basi baadaye bidada yetu akaanza kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho alifanya, kwa sababu jamaa wetu ni mtu ambaye hawaendani, tabia zake zote ni za kijijini, lakini alikuwa anataka mtu ambaye anajielewa, mtu ambaye ni wa mjini. Basi jamaa wetu alikuwa hajaacha vituko hapa ndani, basi akaenda akachota maji kwenye beseni ili akuje kuoga, na ukizingatia kwamba kuna shower. Basi baadaye bidada yetu akasema kwamba itabidi aanze kumtengeneza jamaa wetu ili aweze kuonekana pia kama mtu, lakini jamaa wetu yeye ni mtu ambaye alikuwa Haelewi kitu chochote. Basi siku ya leo alikuwa ameambia bidada wetu kwamba amemletea mazawadi. Basi wakati alianza kumaanisha hizo mazawadi, bidada wetu akaona kwamba ni vitu za ajabu ambazo haziendani na yeye. Basi akaanza kumuuliza jamaa wetu kwamba hizi ni vitu gani ambazo umeniletea tena siku ya leo, lakini jamaa wetu akamwambia kwamba hizi ni vitu tu ambazo zinaendana na wewe. Lakini bidada wetu Muna akamwambia kwamba mimi sitaki kugusa hizo vitu, basi usinishikishe hizo vitu, nataka urudishe vitu zako mahali ambapo ulikuwa umezitoa. Basi siku ya kesho kuna mtu ambaye alikuwa amekuja kuangalia bidada wetu, jamaa ambaye anaenda kwa jina la Michael. Basi huyu jamaa ni mtu ambaye alikuwa anadai kwamba ni shabiki wa bidada yetu Muna, basi na huwa anafuatilia vitu zake. Wakati Muna alimuona kwamba ni kijana ambaye ni handsome na ameenda juu, basi na anakaa ni mtu ambaye ako na pesa zake, basi bidada yetu pia akazama kwenye mfumo na akamwambia jamaa wetu kwamba amefurahi pia kumuona, na bidada wetu akachukua hiyo zawadi. Basi jamaa wetu akamwambia kwamba isingekuwa mbaya wangebadilishana namba. Basi na bidada wetu akaona hakuna issue, basi akabadilisha namba na jamaa wetu Michael. Basi na siku ya kesho wakaplan kupatana, basi na wakapatana kama vile ambavyo walikuwa wamepatana. Basi na wakati walipatana wakaanza kukunywa kinywaji pamoja. Basi bidada wetu akaanza kuona kwamba huyu ni mtu ambaye wanaweza kuwa wanaendana, kwa sababu ni mtu ambaye amelelewa mjini, ukizingatia kwamba mume wake ni mtu ambaye ni wa kijijini. Basi baadaye bidada wetu Muna akaenda kumwambia msaidizi wake kwamba kuna mtu ambaye amepatana na yeye anaitwa Michael. Lakini jamaa wetu hicho kitu alikuwa hakubaliani nacho, kwa sababu aliona kwamba bidada wetu Muna ameanza kubadilika sana, na ukizingatia kwamba bidada wetu Muna ampeangi attention. Lakini jamaa wetu hakuacha tabia zake nzuri, kwa sababu alikuwa anaenda anafanya kazi ya mjengo, na hiyo pesa ambayo anapewa hiyo kidogo anakuja anamwambia bidada wetu Muna kwamba amepata kiasi fulani cha pesa, na anakuja kumuonesha bidada wetu na anampea hizo pesa. Ingawaje bidada wetu akona pesa kumuliko, lakini hakuacha uaminifu ama kufanya kazi yake kama mume. Lakini bidada wetu akaanza kuwa anaongea na jamaa wetu Michael sana, hadi jamaa wetu Ebuka akaanza kuwa anajihisi vibaya, kwa sababu yeye alikuja kama mume wa kujifanya, lakini ameshatokea kumpenda bidada wetu Muna. Basi hicho kitu kikakuwa kinamfanya ajihisi vibaya sana, na akimwambia bidada wetu Muna, Muna anamwambia na makasiriko kwamba yeye ni mtu ambaye alilipwa ili akuje kujifanya mume wake, lakini hakuwa anamaanisha kwamba aanze kumfuatilia. Lakini Ebuka alikuwa ameanza kukua na wivu kwa sababu ameshampenda jamaa wetu. Basi bidada wetu akakuwa anakuja kumwambia msaidizi wake kila kitu ambacho kinachoendelea. Basi leo walikuwa wameplan kuenda mahali ili, kwa sababu ilikuwa ni siku ya couples, basi na bidada wetu alikuwa amemwambia Ebuka kwamba ajiandae na wanaenda mtoko mahali. Basi wakati walifika, hiyo couple ingine ikaanza ilikuwa inaonyesha mahaba. Basi bidada wetu pia inabidi aanze kujifanya kwamba ni watu ambao wanaelewana sana na jamaa wetu Ebuka, ili wasiweze kushitukia, kwa sababu kila kitu ambacho walikuwa wanakifanya kilikuwa kinashutiwa. Basi wakati jamaa wetu Ebuka aliletewa menu ili aweze kuchagua chakula ambacho anachokihitaji, akaitisha ugali kubwa sana. Basi na wakati bidada wetu aliona hicho kitu akaanza kuona kwamba anatiwa aibu na jamaa wetu Ebuka. Lakini kapo ingine ilikuwa inakula vitu ambazo zinaendana na maisha ya mjini, lakini jamaa wetu akaitisha ugali na maragwe kubwa la. So hicho kitu ikaanza kumfanya bidada wetu ajihisi aibu sana, naone kama anazaraulishwa na jamaa wetu. Basi baada ya kutoka hapo, bidada wetu akaanza kuendelesha ukaribu wake na jamaa wetu Michael, kwa sababu anaamini kwamba Michael ndo mtu ambaye wanaendana, kwa sababu Michael ni mtu wa mjini. Basi Michael alikuwa amemwambia bidada wetu kwamba mafuta yake yameisha na hana cash na hana pesa kwa simu, basi na akaunti yake ya bank iko na shida. Basi bidada wetu akampea kadi yake na kumwambia kwamba aende atumie kadi yake. Basi jamaa wetu akaanza kujifanya kwamba hataki, lakini baadaye akakubali. Basi baada ya kurudi nyumbani kwake, bidada wetu akaanza kuongea na simu. Alikuwa anateta kwa sababu alikuwa hajui kupiga, kazi yake yeye ni kuingia online. Wakati jamaa wetu alikuja akamsaidia, na siku ya leo bidada wetu alikuwa amemwalika Michael. Basi wakati jamaa wetu alimaliza kupika, Michael akakuja na wakaanza kupata chakula. Lakini wakati jamaa wetu alikuja akashangaa, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye alikuwa amepika hicho chakula, lakini mtu ambaye anakuja kukula hicho chakula ni mwanaume mwingine. Basi jamaa wetu akaanza kuteta na kumuita bidada wetu, akaanza kumwambia kwamba mimi ndo mtu ambaye nimeandaa hichi chakula, lakini unaenda kumpea mwanaume mwingine ukizingatia kwamba mimi ndo mume wako. Lakini bidada wetu akamwambia kwamba wewe ulilipwa ili ukuje kuishi Hapa, so haufai kunipangia kitu ama ni mtu gani nafaa kukula na yeye na mtu gani ambaye sifai kukula na yeye. Lakini hicho kitu kilikuwa kimu pendezi sana jamaa wetu. Basi na siku ya kesho tena jamaa wetu Michael akakuja kumtembelea bidada wetu Muna. Basi wakati walikuwa hapa nje wanapiga story, jamaa wetu tena akakuja. Wakati aliwapata akamwambia bidada wetu kwamba anataka aingie ndani, lakini bidada wetu akakataa. Basi jamaa wetu akakuja akamuinua kwa nguvu. Basi jamaa wetu Michael ndo alikuwa anashangaa kwani hawa watu wanaishi maisha gani kwenye haya mahusiano yao. Basi wakati waliingia ndani, bidada wetu akamuongelesha jamaa wetu vibaya sana. Wakati jamaa wetu aliingia chumbani kwake akampigia nko yake na kumwambia kwamba huku maisha ambayo anayoyaishi ni ya madharau, kwa sababu bidada wetu anamdharau, hamuheshimu kama mume, huwa analeta wanaume wengine hapa nyumbani kwao, ukizingatia kwamba yeye ndo anajulikana kama mume wake. So hicho kitu kilikuwa kinamuumiza sana jamaa wetu, lakini bidada wetu hakuacha hayo mahusiano yake na Michael. Alikuwa anamtafuta kila siku kwenye simu, lakini kwanza siku jamaa wetu Michael alikuwa ashiki simu kwa sababu alikuwa ameshajua kwamba bidada wetu anampenda. So akikataa kushika simu zake, basi bidada wetu ataumia na atamtafuta. Basi na kama mipango yake ambavyo alikuwa ameyapanga, basi na bidada wetu hicho kitu kikaanza kumuumiza kichwa na kushindwa kwamba jamaa wetu Michael anaweza kuwa ameenda wapi, hataki kushika simu zake. Basi kabida kuja kuongea na jamaa wetu na kumwambia kwamba anataka amsamehe kwa kila kitu ambacho alikuwa amefanya, kwa sababu ameshajua kwamba Michael ni mtu ambaye alikuwa ampendi, lakini jamaa wetu alikuwa anamuonesha ushirikiano na kumuonesha kwamba anamjali. Basi bidada wetu akakuja kumwambia kwamba anataka amsamehe na waweze kuishi kama marafiki kama vile ambavyo walikuwa kitambo. Basi jamaa wetu akamwambia kwamba yeye hana ubaya, basi na watarudi kama kitambo, kama vile ambavyo walikuwa wanaishi kitambo. Basi bidada wetu wakati alisikia hivyo akasikia faraja sana na akasema ni sawa. Basi siku ya kesho akapatana tena na mfanyakazi wake ama msaidizi wake. Basi akaanza kumwambia kwamba bado Michael hajakubali kushika simu zake, lakini leo kama bahati Michael akampigia bidada wetu simu na akamwambia kwamba anataka wapatane mahali. Basi na bidada wetu akakuja kule mahali ambapo Michael alikuwa amemwambia anataka wapatane. Basi na bidada wetu wakakunywa pombe sana hadi akapoteza ufahamu. Basi Michael akakuja kumwacha hapa nyumbani kwake mbele ya mlango. Basi wakati jamaa wetu alikuwa anamtafuta bidada wetu kwenye simu, hapo hapo akamuona bidada wetu amelala hapo mbele ya geti chini. Basi jamaa wetu akaenda kumwangalia. Wakati alimwangalia bidada wetu alikuwa hajielewi, basi ikabidi amuingize ndani hadi siku ya kesho. Wakati bidada wetu alikuwa anajisikia sasa, ndo jamaa wetu akaanza kumuelezea kila kitu jinsi ambavyo kilikuwa kimepitikana. Basi Michael akampigia hapo hapo simu na kumwambia kwamba anataka mtumie kiasi fulani cha pesa, asipomtumia hicho kiasi cha pesa basi ataposti picha zake mtandaoni, kwa sababu alikuwa amemchukua picha ama video na bidada wetu hajavaa kitu. Ukizingatia kwamba bidada wetu ni mtu ambaye ni influencer mtandaoni, ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana, basi hizo picha zake zikipostiwa zitakuwa ni kama zimemharibia, kwa sababu mtandao ndio kitu ambacho kinachomweka bidada wetu mjini. Basi hapo hapo rafiki yake pamoja na jamaa wetu Ebuka akakuja kwanza kuongea na bidada wetu na kumwambia kwamba asijaribu kumtumia Michael hizo pesa, kwa sababu ni pesa mingi sana, na hizo pesa akimtumia basi maisha yake pia yatakuwa yameharibika. Hata kama akimtumia hizo pesa bado Michael ataposti hizo picha. Basi hicho kitu kikamfanya bidada wetu ajihisi vibaya. Basi na kama vile ambavyo alikuwa ameambiwa, basi alikosa kutuma hizo pesa. Basi na Michael akaposti hizo picha na hizo video za bidada wetu ambazo alikuwa hajavaa kitu. Basi picha ya bidada wetu ikaharibika sana mtandaoni. Basi alikuwa hajaamini kwamba ni yeye. Basi na hapo hapo mamake pia baada ya kuona hizo picha akafunga safari hadi mahali ambapo bidada wetu alikuwa anaishi. Basi akakuja kumwambia kwamba hamjui tena kama yeye ndo mtoto wake. Basi na baada ya kuona Ebuka pia kwa hapa akamwambia msichana wake kwamba hataki kumuona Ebuka, wakati alihadisiwa story yote kwamba Ebuka alikuja hapa ndani kama mume wake kwa sababu walilipwa ili mtandaoni bidada wetu jina yake isiweze kuharibika, kwa sababu watu walikuwa wanamfuatilia sana na wanakuwa wanamuuliza kwamba itakuwaje yeye anashauri watu kuhusu mahusiano ukizingatia kwamba yeye ana mpenzi ama mume. Basi ikabidi amulipe Ebuka ili akuje kukaa hapa. Basi wakati mamake alipiga Kelele. Ebuka akakuja kufunga nguo zake ili aweze kurudi kijijini. Dada yetu akajaribu kumwambia, lakini jamaa wetu alikuwa ameshaamua, lakini akamwambia bidada wetu kwamba alikuwa anampenda lakini hakuthamini mapenzi yake. Basi jamaa wetu itabidi aende. Jamaa wetu akamtolea hadi pete yake na kumwambia kwamba yeye anarudi zake kijijini. Hapo ndo akaanza kulia kwa mamake kwamba Ebuka ni mtu ambaye alikuwa anampenda, kwa sababu hata akienda kufanya kazi ya mjengo alikuwa anarudi na kumuonesha pesa ambayo ameingiza. Basi bidada wetu Muna akatuma rafiki yake ili aende kumuongelelea kwa jamaa wetu ili aweze kumwomba msamaha, ikiwezekana jamaa wetu arudi nyumbani, lakini jamaa wetu akakataa. Basi bidada wetu Muna hicho kitu kikakuwa namuumiza sana, kwa sababu anajua kwamba amepoteza mtu ambaye alikuwa anampenda kwa ukweli, kwa sababu ya tamaa zake na kuishi maisha ambayo ni ya kifahari ama kukua kwenye mahusiano na mtu ambaye ni wa kifahari. Basi ikabidi siku ya kesho aende aingie live tena ili aweze kuongea maisha yake na kufikia hadi mahali ambapo alikuwa amefikia. Basi akaanza kuambia watu kwamba usikubali kumwacha mtu kwa sababu ya tabia zake ama maisha ambayo ameyatokea. Ukimpenda mtu ama ukijua mtu anakupenda kutoka moyoni mwake, basi zingatia hayo mapenzi yake na uyathamini, kwa sababu hujui ni kitu gani ambacho anachokifanya kwa ili muweze kukua na yeye ama aweze kukuzingatia. Basi kama mtu anakupenda kutoka moyoni mwake, basi thamini hayo mapenzi yake na umpe pia nafasi ya kukupenda. Basi bidada wetu siku ya kesho wakati alikuwa amelala, Ebuka akakuja, kwa sababu Ebuka wakati aliona hiyo video pia akajisikia vizuri sana na faraja, kwa sababu bidada wetu alikuwa ameshajua kwamba anampenda. Basi wakati Ebuka alikuja, bidada wetu akamwambia kwamba anataka msamehe kwa mambo yote ambayo alikuwa ameyafanya. Basi na Ebuka akamsamehe na akaanza kumfunza bidada wetu kupika, ukizingatia kwamba bidada wetu alikuwa hajui kupika. Basi Ebuka akaanza kumfunza kupika, bidada wetu akaanza kujua kupika. Basi na hapo hapo ndo mahusiano yao yalikuwa yameanza rasmi. Basi wakakuwa watu ambao walikuwa wanapendana sana na mahusiano yao ilikuwa mahusiano yenye faraja sana, na bidada wetu akamtafutia jamaa wetu Ebuka kazi ya ofisini. Basi jamaa wetu akaanza kufanya hiyo kazi pia, maisha yake akakuwa mazuri sana, akakuwa handsome. Basi bidada wetu Ebuka amekuwa vile ambavyo yeye alikuwa anataka, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye alikuwa anafaa kumtengeneza, lakini hakukuwa anamtengeneza. So sasa yeye ameanza kumzingatia na jamaa wetu pia ameanza kuonekanika vizuri. Basi wakafunga safari hadi kwa anko yake na jamaa wetu ili kwenda kumpea pia zawadi za kutosha, kwa sababu ni watu ambao wameshaanza kujipata kimaisha kulingana na vile ambavyo walikuwa wanapata pesa kitambo, kwa sababu sasa wote wako kazi. Basi Ebuka ni mtu ambaye alikuwa wakakuja wakakuwa watu wenye furaha sana baada ya kukua kwenye mahusiano wote wawili na baada ya jamaa wetu kupata kazi. Basi na wakati alikuwa anatoka kazini anapata bidada wetu Ebuka ameshamwandalia chakula, kwa sababu Ebuka pia ameshajua kupika baada ya kufundishwa na jamaa wetu. Basi na ndio itakuwa mwisho, tupatane next, ciao.